Audio Jungle.
Mbona ni weird wanaume kunyonya switi? Inakanga tu vitu zingine ni kama kwa hii like this they get watu wana making big deal out of kunyonya tu switi.
Ng'ombe ni sasa, kwani umekuwa Zuchu?
Like si nimenunua
My lollipop.
wacha na Zuchu wale wananyonyanga vitu zingine si switi. Ama mimi ndo nime overthink.
Buda uko addicted na wabongo. Baba lazima tunge mention Zuchu.
Z huyu jamaa. Huyu jamaa.
What comes to your mind?
Hakuna, mi hakuna mbongo.
Okay.
Mi naona Lil Wayne na Loli Loli Lollipop. Sijaona Zuchu.
Umemuuliza what comes to your mind? What mind? Which mind?
Wapi?
Wiza ako na mind?
Your evil mind.
Wiza ako na mind?
Ah, Suju.
Suju.
Ati su?
Hey.
Aya jamani,
Ah.
Ai!
Wale wanauliza hawa ni kina nani?
Wa
Sisi.
Kwa majina ni Kefa Prince, kijana ma harufu kuliko choo.
Niite Mau Mau.
Maumau unajua ni nini? Mzungu aende Ulaya, Mwafrika
Abu as abaki.
Abu
abuki.
Ilikuwa abaki ama
Mwafrika abaki uhuru.
apate uhuru.
Ah.
Eh.
history.
Wewe ni influence mbaya. Huyu jamani, you are a very bad. Ni Mwafrika apate uhuru bro.
Apaki?
Apaki.
Afrika apaki. Apaki we?
Paki.
Apaki uhuru.
Yawa.
Hey, but tunaweza niita Wiz. Yeah, the black man. Hey, leo niko na lines. What the what? Unagonga mdeep buda. Ama ni juu ya rangi.
Yeah.
Edumiang Kamaki.
Kama kawa.
Eh, dumu yangu.
Eh.
Bado nafika 30.
Na by the way, huyu jamaa ni mzee. Unajua wasa hawezi jua. Acha tunyamaze. Wasa hawezi jua kwa hii jeshi mzima huyu jamaa ndo mzee.
I'm proud to be there.
Unajua huyu mzee aliwahi advice mamangu chenye watanifanyia venye nilikataa shule.
Mi ndo fadhela.
Unajua?
Huyu ndio alifanya ukatairiwa. Kwa nani? Mbona nilikuwa nadhani ni matakwa yako. Kumbe ilikuwa matakwa yake.
Circumcision of the heart guys ndo tunaongelea.
Ah,
Circumcision of the heart. Oh, hata huko wewe mimi si Mjaluo.
that is real. You stay real.
Mimi sio Mjaluo. Jamani.
Anze, you stay real. Ah, welcome back kwa episode ingine bana. Ah, na hii kitu imeniingia bana. Nika ile ya, welcome to my YouTube channel.
Yeah. Na si ndio lazima uweke. Alafu mnaweza sema hata saa hii story ya kusubscribe na ku like na ku sijui whatever.
Juu nimesema welcome to my YouTube channel.
Mnaweza isema. Sasa mnaweza isema saa hii.
Welcome to MAGI Podcast.
Woo!
ALEF Production.
Okay, mbona nimepiga nduru?
Wewe imetoka tu. Nyinyi wale wenye mna ah!
Cheki, subscribe, finya bell. Like, comment. Cheki hii kitu ka huwezi comment.
Bro, huwezi avoid hii. Nyinyi wale wenye watu wanabonga pige nduru alafu mwanaume tu anatoa nduru from nowhere.
Bro, si tunasemanga what a man can do, a woman can do better. Na what a woman can do, a man can do better.
Hmm?
Mbona mnapiganianga rights za wanawake mnasahau kuna wanaume wanafaa rights za equality?
Yeah, for the light skins.
Wako na umama
Kuna point, lakini ona, hii ni ile mwezi yangu guys, kama
Ananyesha.
ya kunyesha
kuna mtu mzuri hapo anaweza nibuyia chocolate.
Ah!
Chocolates na nini?
Chocolate.
Na yogurt.
Nyinyi ndio wale wenye unajua nimeona mdem fulani, kuna mdem fulani amekuwa akitrend wa feminist akiongelea story ya ati venye watu wanafanya sijui the minor, venye men wanafanya the minor thing.
Sisi ni hao.
Ati sana ananyesha, anataka apigiwe simu, atumiwe bucket ya nini?
Ni kama ni ile ya
Toa bucket ya nini? Bucket ya wings.
a bucket of oh, najua.
You know bucket? Bucket ya wings hapo chocolate.
Inakuwaga tu ni ile ya men in female, men in male fields.
na chiefs.
Bro, kwani wewe wakati mimi siko kwa maisha yako, nani
Ui.
Unajua na try kuimagine if men wangekuwa wananyesha like
alikuwa anakuletea? Wewe shit ni disgusting.
so easy.
Like, yeah, we. Wewe kitu ni disgusting. Usini mention, mimi singekuwa nanyesha, ningelenga.
Hello young.
Ati
Hii ni ile mwezi yangu manze, usikii.
nilete ma gift, wache ujinga bana.
Hadi ilete magift.
Young. Nikamie na miraa.
Ati kikamna energy drink nasikia fiti buda.
Bana wana predator na ujipao.
Dude, ay, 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 ay.
Hii inadai nguvu hii.
Hii.
Cheki. Ushaiteseka ukafikiria tu kuuza bangi.
Pole serikali, ona gava, hii ni safe space. Msikuje kutushika. Hata hiyo jina nimepeana si yangu.
Unatetea nani?
A matter of fact, mimi I'm not even 18.
We nini? Serikali yenyewe ina push hizo vitu.
No. Ai, huyu ndiye amesema, sio mimi. Ona ni yeye, ni yeye. Huyu sasa serikali ina push nini?
We nikuulize, ile bangi polisi huenda, oh.
Sina pesa ya lawyer, mkinishika shida yenu.
Ile wanaendanga wanashika pale, unadhani inaenda ngapi?
Bangi yenye polisi wanashika.
Si wanaenda kuuza?
Yeah, they sell, boy.
Wako kazi, man.
Wanauza walai.
Ah,
Kwani inaenda wapi?
Usikii mimi nilifikiria labda wanaendanga wanaizika tu mahali.
Ati wanazika.
misokoto ya bangi wanachomanga
Yeah.
Do you know hiyo si
karatasi.
Wanaweka ndani ya
misokoto, that is billions of money.
Unajua, mbedhi unajua ina make sense.
That is money.
Juu inamaanisha hapo penye wanachomea basi unafaa kuwa zimeshika vibaya sana.
juu wamechoma. Hey! Makarao wanachoma.
Ndio, acho zinafaa zikiwa zimeshika mbaya.
Hey, jamani. Iende chain.
Sidhani kama wanaweza choma hiyo kitu.
Wana sikuchoma.
Juu wewe ushaiona wakichoma.
Si ndio nasema, si ndio nasema inamaanisha unaona venye wanasemanga wamechoma.
Unaoneshangwa zimeshikwa ziko pale.
Si wanasemanga ati tuli collect
Acha kuexplain. Joke explain wangu. Kama huyu jamaa ameuma nje, ameuma nje.
Amuma nje. Ah, you can explain nini?
Una explain joke.
Wewe kutoka hapa ishia. We, you don't get
Una
Nimeshaelewa, si ati
it.
explain joke.
sielewi.
Wewe ni nini wewe?
How do you explain a joke?
Hata mimi niko hapo na
Kama uko hapo mama
huyu jamaa.
Yang, tafadhali kama hujafika menopause.
Uliza mkebe.
Ongeza ingine. Au ndiye amemuita mkebe. But wewe ongeza tu ingine, inaweza kusaidia. Hii mbegu hapana, kuna venye uongo kidogo.
Uliza mkebe pole. Unaona ile empty debe?
Tializaa nini?
Acha nikwambie, si ati sikuelewa.
Ndio huyu sasa.
I'm picking a point from your silly joke.
Ah ah.
Sasa hadi umeongea kizungu ndio tuone, waongea Kisii tusikie.
Ah ah. Umepik wapi? Eh?
Piki piki pongi.
I was picking a point, picking a fact.
Kwani hiyo ni translate?
Kama bangi inasaidia watu wanaomoka. Kuuza cocaine inasaidia watu wanaomoka. Kufanya vitu illegal zinasaidia. Mnadhani watu kuwa na magari kali kali, akina Sonko, akina Joho, akina poleni kwa kutaja majina, amniwezi otherwise. Akina ule Aaron Mwau. Mnakumbuka Aaron Mwau?
Mwenyewe OG.
The baba lao, their grandfather mwenye alikuwa reborn to a father akakuwa baba lao.
Unaona? Yes, ndio angekuwa in currently kama angekuwa mkonde angekuwa Young Thug. Aimbele ngoma ya Pushing Peace.
Jamani.
Okay.
Guys, huyu ni Mwirigi, hatujaelewa.
Bana mimi niko mdeep bana.
Huyu ni Mwirigi guys.
Niko na nini hapa hivi?
Jamani, kama mnajua Mwirigi mtaku jamaa, huyu jamaa ametuletea mistari zenye hatuelewi.
Lines. I mean
Za Mayolo. Huyu jamaa amezoea Zuju, Zuju. Ni Suju.
Suju, Suju.
Huyu jamaa amezoea anasikizanga sukari.
Huyu ni wa Suju, Suju. Sukari akitokea hapa jamani. Hey.
Mimi hapa ni mtu wa Shinski damu bro. Mimi sasa mimi maneno za majuu najua
Yes.
Ati sukari.
aje.
Hey.
But ni saa inaeleweka. So guys, do you think before tukue, kwanza tukubaliane kitu moja. Professionally kukua kuandikwa we ni employee bro, you will never be stinking rich. Hauwezi kuwa uko employed ukuwe stinking rich. Ati uko na nini yako, Mercedes yako GLE unaendesha safi hapo na umeandikwa kazi. Wapi?
Iko.
Wapi?
Iko.
Kazi gani bro?
I can tell you.
Kazi which office ni apply sahi?
Like for example,
Watanikataa but I can try. Wapi? Ajui kwa sababu jamaa mahali ameandikwa,
Tupe example, tupe example.
no, acha nikwambie.
boss wake mwenyewe hana gari, anapandanga nduthi asubuhi.
Acha nikwambie. Acha nikwambie. My ex boss. Acha niseme hivyo.
Huyu jamaa kuna ex wengi mpaka boss.
Hadi box ni.
Okay, so ni boss mwenye ni ex ama ni ex mwenye ni boss?
My ex boss anaendesha,
Like usikoroge.
as in my former employer.
Saidia na maji.
Eh.
Eh,
Former employer alifanya nini?
Saidia na maji tafadhali.
anaendesha ni Prado na huyu msee ameandikwa.
Mhm.
Ameandikwa kwa nini?
Ameandikwa wapi?
Anafanya kazi.
Wapi?
Gari ya kampuni?
No yake.
Prado ni ya kampuni bro.
Alibuy.
Ameandikwa wapi?
No, si mimi ndo nakwambia.
Hii ni kampuni gani mnafanya?
Kampuni ni gani?
Ama pia nyinyi mnauza bangi?
Okay, okay. Wacha tu niseme is not a Kenyan work.
Aha.
Get out of here. Wachana na walami. Ongelea mtu mweusi.
Si mlami, si mlami,
Damn. Ni nini?
Afanyi kazi Kenya.
si mlami, yes.
Si mlami ni nani?
Ni nini? Kama si mlami ni nini?
Eh, anafanya mayolo, yes.
Ni nani? Anaitwa?
Ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja.
Sasa jina itakusaidia na
Ngoja. Ye ni nini? Hawa watu wana representing country wanaitwa aje?
Yo, mi bro, mi cheki mi uende juu rudi chini.
no, ameandikwa tu like any other.
Hauta ni convince.
Aje?
Mi hakuna haja niende juu.
When tukianza kuongelea Lamborghini, let us talk about Aston Martin. Let's talk about unaongelea gari gani wewe?
Cheki bro.
Angalia Chrysler.
Bro, ongelea
Angalia ongelea
Nisikilize,
gari
ona.
nisikize,
iko worth 100 million.
Tunaongelea hii gari
nisikize, ni sawa.
Unaona?
inajiendesha inaitwa aje? Hii gari inajiendesha Tesla.
It's okay, Wiz. Wiz, wacha nikwambie.
Nipe Mwafrika mwenye amenunua na kona anapishanga hapa nje.
Eh.
Wiza una ningekumention.
Mi wachana na mimi, mimi naitafuta.
Lakini nisikilize. Si usikie, sikia nikwambie.
But
Sema.
Si lazima uendeshe Tesla ndio ukuwe na life fiti, ndio ati uko umeomoka.
walioandikwa. Mimi nataka Tesla, bro.
Wewe unataka ngoja. Acha nimuulize swali.
Unataka nini? Si achana si mimi, wewe sema mimi si lazima.
Young, wewe unataka nini? Ni wapi hapo, ni gari gani utaendesha useme umefika?
Sikia.
According to wewe.
Wewe.
Kila mtu hapa kuna dream car.
Sasa ujibu tu wewe. Sawa.
Wewe.
Na nyi wote si Tesla, I can
Sasa tuanze na wewe.
Wewe.
Nani alikwambia dream car yangu
know that.
Wewe.
si Tesla?
Okay, fine.
Wewe.
Sawa wewe.
Acha kutuongelelea.
Kuna mtu ako na dream anasema enyewe nikipata ile Prado TX ile
What is your dream car?
Na wewe nani?
I'm fine.
Wewe ama nani?
What is your dream car yangu?
Wewe. Wewe, tunaongelea hapa wewe.
What is your dream car? Check.
Bro, acha kugeneralize hapa. Talk about yourself.
Mko na namba mse mumtext. What is your dream car?
Sasa my dream car imetokea wapi hapa?
Poa sana.
Oh.
Ndio tushare ama
Sasa conversation ishakuwa kutupa example ya watu exist.
Wiz.
Wewe umeandikwa.
Watu wa exist aje na
Umeandikwa uko na
Bro,
nimekuambia.
gari gani?
circle yetu kuna huyo mtu mwenye unasema ni best yako mwenye anaweza kupea ride size.
Oh, unaleta circle yetu. Kenya. Wenye unajua watu unajua. Bro, nani ndo huyo hapa Kenyan Prince anajifanyanga anafanya kazi online, anafanya nini? Inaitwaje?
Majuzi ni scan fake oh shit.
Inaitwaje? Forex Bureau. Bureau ni forex.
Bureau Forex.
Whatever.
Ati bureau ni forex.
Mimi hata sijui hizo ni nini by the way. Sitakudanganya. Sijasoma hivyo mpaka hapo. Mimi najua tu nilisoma chemistry na inisaidii.
Trade.
Sasa issue moja ni hii. Mimi nilikuwa hata naweka point moja tu clear, simple, tukubaliane sisi wote. The fact that kuna level fulani ya success yenye hautapata ukiwa employee. Not unless wewe unaongelea ati employee ako na Prado, basi inamaanisha employer wake ako na sijui nini, juu obvious huwezi kuwa level moja na employer wako.
Juu mi najua mi when we are talking about success na story ya owning a car, mi na expect nikuwe like kuna umesikia pesa shida za kidosi. Msichana anakuambia tu ati hii Mercedes GLE viti zake hazinibambi. Hizi vitu zinanifinyanga. Unajua mbona najua compound yake anaweza fungua, akifungua nini kuna different models anaweza mention na hadi mwisho.
Ushaiona? Umenikumbusha. Ushaiona the money team ya huyu mpiganaji anaitwaje?
Chairman huo jamaa Mayweather Moji.
Mayweather. Mayweather anafungua nini yake mahali ameweka parking ya magari. Bro. Na haendeshi, ye ni go down bro.
Ako na go down, hata si parking, ni go down.
So kabla afike hiyo level alifika, bro, hakuna employee yeyote anaweza fika hiyo level. Kama ndio maana nilitumia jina stinking rich. Kama unataka kuwa stinking rich, kuna vitu zingine hautafanya.
Yes. Unanuka utajiri.
So issue yangu ilikuwa moja, sawa. Tumejiweka point ya ukitaka kuwa stinking rich, huwezi kuwa employed. Na kuna pia ujinga zingine ndogo ndogo hutafanya, hazitakusaidia. Ndio maana hawa watu wanakuwaga matajiri mabombe wa kweli. Either wameiba pesa, wako corrupt, wako kwa gava.
Corruption. Umesema vibaya jamani.
Jamaa, kuna jamaa sitamtaja, alinunua pesa, aliiba do, akashika chopa. Hiyo siku ameiba do. Ndio isiende kuauditiwa sio amefanywa nini. Bro, either anauza chenye nilisema Aaron Mwau anafanya, yeye naye kama anataka kuniroga aniroge. Mimi ni Mkisii pia. Either ana, like lazima kuna biashara illegal mahali.
Unajua Aaron Mwau karibu kukufa. Yeye ni mzee.
Hawezani na mimi bro.
Maybe akutemee tu mate.
Kwani mate yake ni ya nyoks?
Sasa ni
Wasichana wanatemeanga mate na skufi. Si wote ni manyoka ama? One. Sasa point yangu ni lazima ukuwe umefanya kitu inakaa ni kama ni illegal kidogo. Hiyo ndio at least mentality general ya ndio uomoke ukuwe stinking rich.
kwa grao.
So ushaikaa ukajipata uko kwa hiyo point ya nauliza Mungu, ama tu nianze tu kuuza bangi like sijui, ama tu nikuwe tu nipande marijuana tu yangu pale safi, magunia kadhaa nazisafirisha na import, ama nikatwe tu kwa tumbo niwekwe madawa za kulevya nipeleke ng'ambo.
But unajua unaweza manage. Sasa unajua sasa ukipata sasa upate ni kusema tu, kasi sema kuna mtu ana talent.
Yako inaanza kuwa personal.
Si hata tumpe kitu. Tu side hustle man. But tukipatikana sentaji. But unajua unaweza manage.
Mimi
Ukienda tu kusanifu bangi yako polite, unachukua mbegu unapanda.
mbona sijaifikiria hivyo?
Wewe huvutangi bangi bro.
Hii ni business idea. Ameende amenipeleka police station, alafu tena akatoa ushuhuda akasema sio mimi mkora, tena nikatoka. Asante, akani bail out. Unaniingiza jela alafu unani bail out.
Unavutanga bangi saa ngapi?
Hiyo ndio issue yenyewe, sivutangi.
Unajua wewe kwanza una pesa ya bangi.
Lakini unajua kunaweza kuwa ni pedi lakini
Pesa bangi ni mbao ama ilipanda bei.
Bangi ni mbao.
Ni mbao bro.
Kuna kitu nakumbuka kitambo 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 kabisa tulikuwa tunaita slim.
Mbao
Na kuna hiyo slim
na si bado iko. Eh.
Slim ni mbao.
si ilikuwa mbao, hata ilikuwa 10.
Sahii ni chwani.
Ilikuwa 10.
Ati 10.
Wavuta bangi wenzetu ni pesa ngapi bangi jamani?
Kwani wewe ni mwenga?
Comment down there below. Bangi ni pesa ngapi?
Wahenga na waenguzi hawakupaka mafuta kutumia tako la chupa waliposema Slim 20.
Bangi ni mbao. Si mimi I thought mimi ndo nafaa nimalizie ni yako. Waliposema bangi ni mbao.
Mbaya. Mbaya.
Mbao.
Mbao bro.
Ah, chuma.
Lakini wacha nikwambie
Sa chuma ungekuwa bangi ingekuwa chuma si zingekuwa zinashika. Ah, continue.
Kama kutu.
ti kama kutu.
Hey, mama yangu. Unajua kutu inashika kitu yenye si chuma. Hey.
Haya. So, mi nilikuwa nasema kitu moja. Mi nishaikaa.
Before useme. Hmm?
Sema bro.
Acha nikwambie hiyo point umesema ati lazima mtu afanye kitu wrong ndiye make it.
Aha.
Sidhani kama ni maybe ni this generation na ni beliefs za wasee na ni okay, sijui ni watu wame, as in number one ni mtu anataka akuwe tajiri haraka.
Sasa tupe nini? Option nyingine. Aha.
Kama believe naweza tamani kwenda hiyo dini.
Mtu anataka pesa ya haraka yenye haja work for.
Aha.
Juu if I take you back, go back with me.
Okay. Aha.
You will come back God.
Go back, shikilia Bible yako, shikilia vizuri, umeshika?
Wait for us. Bible gani?
Haya, fungua kitabu ya Job.
Ya red.
Baba iko kwa simu.
Job was the, hata in fact mpaka saa is the most richest person mwenye we know.
Job tumetafuta hatujaipata. Oh, Bible.
Na sidhani kama aliwahi anything wrong ndiye akuwe that rich.
Ai!
Yeah, kweli.
Si ndio?
Yeah.
So ni mentality ya msee na hiyo
Nakupenda. Nakupenda wala.
kitu ya nataka hii do
Yangu uko na point, ngoja kwanza. Uko na point juu.
Nakupenda pia.
lakini sitaki kuiwork for, nataka tu nipate hii do ya haraka, unaona? Yaani wasee wako na uvivu hiyo design
Bado uko na point kwa sababu sijui kama wengi wa Kristo wanaangalia kitu, lakini ukiangalia Ayubu, ngoja ngoja ndanyongwa na shiti. Ukiangalia Abrahamu, Suleimani,
Naitwa Mbarikiwa.
Hawa watu walikuwanga matajiri.
Kitu imekuwa ikilinga kwa akili.
kama shit.
Naitwa Mbarikiwa.
Alafu pia hiyo ni point nyingine, hebu ngoja niwaulize.
Yeah.
Nyi pia muone ni kama education ndio inafanya tunakuwa maskini.
I think for real, for real na make sense.
Si ndio?
System education system
Education.
System education juu.
juu unachiki mlami alileta education vizuri sawa. But sasa venye ilikuwa inaruka hizo states ikikuja kwetu that world ilikuwa sieved. Juu mbona nasema hivyo? Cheki walami wako that first century, si ndio? Ukiangalia lifestyle yao na education system yao ni soma, learn kitu yenye unafanya, unaget? Hakuna history ya theory mpaka class 8, sijui uende form 1 mpaka form something uende uanze upuzi, unaget?
Lakini unajua
Wale in short wanafanya they do what kitu yenye nataka niamke the next day.
as in they upgrade so fast, ningesema hivyo juu hii system tulikuwa na they had it very very kitambo, but they walienda waki upgrade, nyinyi mkakuwa so stagnant.
Niseme sikia niseme that's why nasema that's why nasema education imereach Africa kama iko sieved. Ni hivyo, haina shortcut. Juu tushawekea like education, cheki nani saizi tunasemanga education started in status, ndio? Juu tukicoloniziwa ndio vitu zilianza kuja ati papers, watu wakaanza kuandika, tulikuwa tunaandika, tuko tunajua kuchora, ukaambiwa chora hapa, sijui tulikuwa tunaandika kwa miti itakataa hizo those old shit.
Ngoja niwaulize kitu moja. Nataka to reason tu. Pole pole. Number 1. Kabla wazungu wakam, tulikuwaga na Africa as a whole, lakini acha niongelee Kenya. Tulikuwa na minerals zetu. Kuna wasee walikuwa huku Masonkore.
Bado tuko nazo.
No? Ngoja kwanza naongelea hizo enzi.
Lakini hao masonko ndio tu
Kuna watu walikuwa huku Masonkore. Watu walikuwa na own fields.
Unajua Rongai ni mtu.
Ngoja. Shamba yake yote.
Continue. Rongai ni mtu.
Jina ya mtu anaitwa Wangai.
Rongai ni mtu, so hiyo ilikuwa shamba ya mtu.
Ni mtu cause is the ngoja ngoja hii joke nataka iende home.
Ni kama vile kuna K Road, K Road.
Rongai ni mtu juu he is the wrong guy.
Guy.
Ai!
Nilikuwa kwa comedian but sawa, endelea tu.
Niko in the wrong field.
The field wali
Sasa nilikuwa nasema hivi,
ungebant.
Kulikuwa hadi na wasi kitambo. Mimi unajua hadi nilikuwa nasemanga system ya kitambo, ulikuwa unapata msee ako na shamba yake big, alafu ako na ng'ombe zake kama
Ungebant.
Plus hakukuwa na
800.
Before education.
Ako na huo msee ni before education, alafu msee ngoja yang sawa, hata kama kulikuwa na sparse.
that kulikuwa na sparse population maybe.
Hiyo ni land yako.
Kwani hizo population, hizo ng'ombe hazingezaana pia the more tunaendelea kunini?
What's ng'ombe?
Naongelea sio walikuwa na wealth in terms of ng'ombe, mashamba, as in a lot of things.
Si ndio? As in nilikuwa na try kusema, unaona hiyo time kulikuwa na sparse population in which unapata mtu ana own kutoka hapa to Kitengela.
Unaniget?
Unaona, that is one person.
Yang, acha nikwambie kitu moja, acha nikwambie kitu moja.
That is richness. Unaona sahii kuna so much, yani watu wameshikana hivi, enda pipeline.
Ngoja. Ngoja. Let me tell you one thing. Sawa. Acha nikwambie kitu moja. Hujatembea Kenya yote.
Huko nilikuwa ongele pipe nini eh?
Bro, unaona Kenya?
Sasa juu naishi sia naishi siaka.
Wachana na paipu bro. Saika, siaka.
Siaka.
Sio unati
Siaka mbio.
Ukongelea pipe vibaya.
Yang, acha nikwambie siri moja. Unaokitembea Kenya, kuna area ziko densely populated na ni juu ya Nairobi town.
Yeah, watu
CBD. Ndio maana wasee wanaishi industrial area, unaona?
yeah.
Pipeline unaona iko karibu na maindustry.
Watu wataki kuishi Utawala mazee.
Lakini angalia, enda bro, enda hata hapa Kamulu. Watu ni wangapi wanaishi Kamulu?
ni wengi sana.
Ruai man.
Enda tu outskirts za Nairobi, Kitengela sasa ndio watu wanaendelea kuingia, eh? Enda Thika Road ukiingia na ndani ukienda na toka huko kina Juja mahali macomrade wameharibu na ngono. Enda na mbele
Usojali tu na makomrade. They were just chilling hapo hivyo nasoma.
namaanisha young.
Kijana amejoin juzi.
Ona, tulikuwa na wealth yetu, hata bado madini hatukuwa the more tunaendelea tungekuja hata kurealize kitambo mimi na believe wasee walikuwa wanaomoka, walikuwa wana accumulate wealth na walikuwa wanafanya hizo zote bila education.
Hadi saizi.
Sasa all of a sudden education imeenda ikakuja ndio isaidie watu waomoke.
Ilienda?
Ha?
Yeah?
Education imekuja ama ikaenda ikakuja?
Education, it was there.
Si ilienda ikakuja, yani iache te acha.
Education came with missionary, bro. Education was not there. Tulikuwa na tradition.
Please.
Tradition si education kwani?
Hiyo ni Kikisii. Mimi sisemi like ilienda.
Tradition hakuwa na paper.
Mimi sijasema ilienda, wewe mtabishana na yangu baadaye.
Education si lazima paper, ama?
But missionary ndio wali bring the system. We are talking about the system. Sawa?
Tunaongelea system.
Wealth generating wealth yenye
Tunaongelea education system.
Tunaongelea system.
imechange saa hizi yenye system bro.
Ni ya system.
Tulikuwa tunaongelea educational system, ulikuwa wapi?
Kwani wewe ulikuwa unaongelea nini?
Sasa hiyo system ukieliminate hiyo system inabaki education. Okay, mtanielewa.
System yako imehang. Unaweza update system.
System yako ya si
As in, ukisema education uachie hapo, education iko na meaning tofauti na education system.
iOS.
It's different. Sijui kama mnaelewa.
Lawi jamaa masomo mingi itamharibu.
Si ndio? Una get? Education na education system. Two different things.
Sasa sawa, point yangu ni before education system ikuje ya wazungu.
sawa, before the coming of the whites, weka hivyo basi.
Exactly. Before the coming of the missionary,
The missionaries
Juu sasa ishakuwa education system.
sawa? Before missionary watulete education yao na system yao or whatever, bado wase walikuwa wana accumulate wealth before. Na hata kama kuna vitu kama madini hatukuwa, sijui kama watu walikuwa washajua kuzitoa, lakini bado zilikuwa kwa hii country yetu, unaona?
zilikuwa.
Watu bado once in a while maybe ungepata mtu ako na gold na nini, hata kama hajui value yake labda sana ama anajua, bado zilikuwa. But sasa hawa wasee wakakuja,
Wewe buda umeona pesa hii inakuanga lazima mtu akwambie kueducate ni 1000.
hapana, si unajuanga bro.
Lakini unajua
Na gold.
Lakini kitambo doa iko, so yenyewe hii gold ndio walikuwa wanatumia yenyewe.
Na gold. Yeah, transaction, barter trade bro.
So mtu alikuwa anaitumia kwa transaction. So watu walikuwa wanajua bado ni valuable.
exchange
Sasa chenye acha niwaambie, by the way, system ilikam ikatuonyesha hii mali tunawanyang'anya, kabla muipate lazima kwanza ufike class 8, ufike form 4, kuna hierarchy. Yaani unanyang'anywa mali yako alafu unaonyeshwa hierarchy ya kung'ang'ana kupata hiyo mali yako.
Mali yako.
Whereas kitambo hawa wasee walikuwa kama msee babu yako ako na mali, hata uta inherit hiyo mali ama hata mtaendelea kutafuta zingine mingi, ng'ombe mtazalisha. Siku hizi watu wanauza ng'ombe ndio uende kwa system ya education.
ndo usomeshe ng'ombe ingine.
Bro, unajua university ni pesa ngapi kabla umalize? Kama useme umeenda parallel. Ni sawa bro, hiyo line imetumiwa mpaka tumechoka. Kuuza ng'ombe kusomesha ng'ombe ingine ni sawa. Unajua, but acha nipe flowers zako.
But imekuja mahali pazuri.
Usiseme oh, sawa, take your flowers.
Imekuja mahali pazuri.
Usiseme siku ya matanga oh, achukua flowers zako.
Ah, like mi si dem.
Like no, like
Si roses.
Lakini mi si Rose.
Si roses.
so saa hii point yangu ni unauza ng'ombe, unaharibu wealth, unauza shamba.
Education. Tuongele tu education.
Bro, I know of people wenye wameuza mashamba ndio apeleke mtoto kampo, mtoto aende kuwa daktari. Like unajua akili yako iko
Unakumbuka ile siku?
Civic.
retarded aje kama unauza shamba?
Unakumbuka siku ya mwisho venye ule jamaa mandevu alisemanga dunia inaisha, watu waliuza mali zao
Lakini
Nao waliuza
wakachimba chini.
unajua nikiuza shamba nipeleke mtu shule, hiyo ni investment still.
wakaweka chini ndio upeleke mtoto shule.
Do you know?
Hakuna investment iko hapo juu, mtoto wako ataanguka na mgongo. Huyo mtoto wako ataenda ashike niko na mayengs.
Lakini mbona weke hiyo point ya negative na uone positive?
Mbona nisijenge rentals kwa hiyo land?
Mbona
Mbona?
Mbona nisijenge rentals iko inanigeneratea wealth investment kila siku?
So the last episode haikukusaidia bado?
episode gani?
Episode gani ya kuuza shamba bro?
No. Si ya kuuza shamba.
Bro.
Yeah, huyu mtu hii nimemget, lazima ni make sure ameenda shule, amejua what.
Hapana, point yetu si ni sawa.
Ngoja. Point ndio hii,
Hiyo ilikuwa kwa
I think
naileta home like mbona niuze hii nini ndio nipeleke mtu shule.
mtoto shule.
Unaona? This is the generation we are in.
Unajua? Do you know end product ya kuenda shule inakuanga ni nini? Ni mtoto akuje kupata kazi.
At least akuwe na knowledge.
Akishapata kazi si knowledge. Actually end point ya watu wengi kwangi knowledge.
Knowledge.
End point ya watu wengi inakuaga ni apate kazi, atusaidie, aanze kugenerate wealth.
pata kazi atusaidie. Atusaidie.
So tunauza wealth yenye tuko sure bet. Hii ni wealth.
Agenerate yake mwenyewe.
Shamba bro ni wealth. Sure. Actually ni kitu inaenda iki gain whatever inaitangwa aje?
Value.
Value. Alafu unauza upeleke ng'ombe, ulisema ng'ombe, ng'ombe yako shule, uanze kugamble na pesa yako ya huyu mtoto atakuja akuwe daktari, akishakuwa daktari aanze kulipwa 150K per month.
Na pia na pia it's okay atanunua shamba ingine.
150 gani kwanza?
Umeget?
50K per month, akuje tena aanze kutusaidia. Like that is so
Tanunua shamba lini?
Unaona, yes, unaweza sema hivyo.
retarded bro.
Msee ana figure out, anasema aka kashamba ni quarter. Niko na watoto wanne. Hata nikiweka hii shamba inisaidie. Umeona? Eri niuze hii, yes, nitapeleka.
Asomeshe mtoto mmoja juu haitatoshea wanne.
Mind ya hustlers.
It's okay.
Haitatoshea wanne.
Mind ya hustlers inakuanga acha niuze hii kitu.
Unataka kugamble shamba yako
Ati mind ya hustlers.
Yeah.
imebaki.
Hiyo si kugamble bwana.
Afadhali wazikwe hapo, afadhali wazikwe. Waachie hiyo shamba wazikwe.
Cheki mi utaniconvince mind ya hustler ni acha niuze juu obvious the end product ni ile ile, turudi tu pale kwenye wanunue wanisaidie.
Akuje kunisaidia. Kijana yangu soma karati, ngoja kwanza niwaambie.
Wanunue yao.
Mzee wao alikuwa ananiambia na mkoro alikuwa ananiambia, although alikuwa anasema on a light note.
Yani
Kijana yangu, kijana yetu. Tafadhali sisi hatukusoma, tunauza hii ng'ombe, ogenda usome ukuje kutusaidia.
usome. Exactly.
Hata ukiendesha gari siku moja na sisi tunaangalia tunaambia watu ile ni kijana yetu. Kwa sababu niko like we hiyo shamba, hiyo
Niliambiwa niliai
Lakini that is, unaona, acha nikwambie.
ng'ombe uza mnunue viti. Uza hiyo ng'ombe mnunue viti.
mweke taxi investment.
Mweke taxi. Good.
Hiyo ndio dunia tunaishi.
Gani hiyo?
Umeget? Unaona like saa hii huyu president wako current, siwezi mtaja jina juu simpendi.
Sema Ruto must go,
Nani must go.
Simpendi.
Kasongo,
As in point
Anafaa aende.
El Chapo.
ni huwezi kuwa president sijui lazima ukuwe na PhD sijui what. Unaona?
Ndio kuwe president.
Hiyo that is limiting the, yani sijui hata nisemeaje.
De? Achana kizungu, ongea Kisii.
As in ukitaka sahi kuwa president lazima ukuwe umesoma, ukuwe na ma PhD fulani.
Aya, ngoja
Saizi.
For real?
nikuulize Yang.
Saizi.
Ah, ngoja, no, it's okay.
Yeah.
Saizi.
Ngoja mget point yangu.
Naona watu wana forge papers bana.
Yang, ngoja. Leadership. Ngoja kwanza.
Lakini hiyo ndo qualification. Hata ukienda River Road, unaona?
Sawa, hata kama na get point yako.
Wana forge.
Point yako ni mnatry ku narrow down wenye wata qualify kupata hiyo position. So mnatumia masomo. Lazima ukuwe maybe na PhD na nini. So masomo unasema ni ya maana in that way. Na kuuliza leadership ilianza na wazungu. Bro, before wazungu wakuje, kulikuwa na Kinjeketile Ngwale,
Kulikuwa na Kinjeketile Ngwale.
Walitoka.
Sakawa wetu bro.
Walikuwa huku.
Kulikuwa
Kinjeketile Ngwale kwani alitoka wapi?
Relax.
na Mekatilili wa Menza.
Si alitoka huku kwa tribe yao. Kwani alitoka wapi?
Na huyo mtu kabla akuwe hiyo cheo hakuombwa PhD, hakuombwa nini, but still they found a way ya kunarrow down kusema tunataka huyu.
Tulikuwa tunakam. Buda ilikuwa hivi, tulikuwa tunakam.
Wiza alikuwa
Au kuwa
Tulikuwa tunakam. Acha niwaeleze hii kitu najua. Back in the days.
jamani mzee.
Tulikuwa tunakuja pamoja.
Alichukua syrup ya Captain America.
mnaulizana.
Ndevu ndio na shida, tulikuwa tunakam kama community. Tunatafuta ule warrior mwenye ameua watu wengi, si mas lion. Ah, huyu jamaa ametulia malion vibaya sana. Tunasema wewe Kinjeketile Ngwale.
Na kwanza ni mtu ako na integrity. Tumekuwa tukia juu anaishi na sisi, tumeangalia yenyewe huyu ni msee ako ana nini aje na watu. Huyu ni msee Sawa, as much as alikuwa anatumia mabibi wengi,
Yes.
Cancel
Ni sawa.
but ako na responsibility na ana take care ya responsibility ya.
Uko na right. Uko na right ya mabibi.
Ako na mabibi kama watano na wote amewatunza, kila mtu ako na kanyumba ka watoto 16 16 na kila mtu ana watu.
Vizuri. Watoto watano watano, jamani 16 na una manage.
Sasa saa hii ambapo ni education ndio inafaa ati ndio narrow down qualificants.
Wanakula. 20 ni warriors.
Kuna applicants. Sasa saa hii ati ni education, unaenda una forge venye Wiza amesema, una forge. So watu unaweza enda pale kama bado wewe huyuko qualified kukua na ukue.
na ukue.
Lakini kitambo hakukuna una forge wapi Simba? Umeenda
TikTok.
Buda ka certificate ingekuwa Simba ndio kwa president. Sio watu wangeumia.
Ai.
Huyu jamaa angeforge, unajua angekuja na gunia za mahindi.
Jomo Kenyatta. Ati gunia za
Ruto angekuja na gunia za mahindi.
we.
Madhanje.
Ati babu anakuja na omena.
Aya, ndo hizi nimeua omena, nilinyamba kwa maji zikafloat.
Sasa Raila angefanya nini?
Msi hata angekuwa president.
Eh? Angekuwa preso.
Ungekuwa chief.
Ndio maana ndio maana mimi nasema point moja.
Raila angekuwa chief. Kama angemaliza.
Raila angekuwa chief online. Hiyo nao ni ukweli, nakubali Raila.
Una nguvu bana.
Aya, leo amepigana. Bro, ai, hadi akakastratiwa. Huyo angekuwa chief.
By the way, huyu msee amepitia.
Angekuwa chief. Sa
Mwendo nimemaliza, imani nimeitunza.
na nguvu nimeiweka.
Lakini mwendo hajamaliza.
Atamaliza tu bado.
Huyo
So, mi nasema tu hivi.
Hii point.
hapa.
Nasema hivi. Kuattain wealth siku hizi imekuwa narrowed down na society to a certain system. Na wase wanafikiria, of course sawa, si mbaya kusoma cause utakuwa na knowledge. But kama unasoma ndo ukuje kuattain wealth, kidogo uko kwa journey ya 50-50.
Nafinya hapa katikati.
Yeah.
So it's either wewe uko kwa journey ya 50-50 juu we the best unaweza fanya bro, we uende uandikwe, upandishangwe cheo polepole.
Nafinya hapa na
Unaona venye ulikuwa intern ukaandikwa kazi, ukatoka kazi, ukapandishwa supervisor, ukakuwa assistant manager, manager, na kabla hiyo period yote ende ishe,
Hebu toka hapa, hebu tafute.
Manager director.
manager, CEO
CEO.
Tafute penye utaweka.
hautawahi fika. Unafika CEO.
Mimi siwezi kuchezea. Shika.
Utafika hapo hiyo point, I swear
Unaenda
Si tuko kazi bana.
ulishazeeka ukaretire 70 years plus, unarudi ocha na chenye tuko nayo ni pickup yako ulinunua safi, bas urudi nayo ocha.
Ukaifunika na madha. Oh, ukaifunika na nyasi. Na zile nyasi zina miango kando hivi.
Zinameanga hapa juu una mafuta
Alafu zile nini za nyoka. Zile ndio nini zile?
za nyoka.
Zile nini zilitoka zile kutu inakuanga terere.
Mtinyas.
Terere zinamea hivi.
Zile zinajishikilia zikipita kando, alafu zinaifunikia.
Zinaifunika hivyo.
At least unaweza kuwa unaambia watoto wako, once upon a time nilikuanga
Yes.
There was
na ile gari, nikaretire nikarudi ocha. Sasa uko na ng'ombe yako moja yenye ukikamua itakupiga teke, lazima uite mjukuu akuja kusaidia kukamua. Sasa so point yangu ni cheki, juu tunaambiwa to aim higher. Usi aim kukua tu na wish yako safi fielder, sijui uko na kapaso kako kasafi umetulia. So tuna aim kukua wealthy kabisa, thinking rich. To make sure option ni mbili. Ile tulisema ufanye kitu mbaya kabisa, either uuze madre ukuwe wewe ndio Escobar, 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 Eskelebete, Eskelebete.
Pablo Escobar.
Escobar.
Usiongelee watu wa Nigeria. Bro, unaanza kumention wa Nigeria hapa.
Okay, pole. Azi natafuta hiyo jina ya Escobar.
Nasikia lebe ni nani?
Either ukuwe Pablo Escobar, ukuwe tu drug dealer mbaya, ama ukuwe unauza binadamu, unapeleka nini Tanzania, wanaitwa aje albino?
Upasta unalipa.
Upasta. Ama ukuwe pasta muongo. Okay, pia ukweli. But ama ukuwe pasta like,
Ukue ng'ang'a adma.
But kweli, kweli, ni kweli.
lakini
Church
Ufungue church yako.
na wamama. Wewe kuja tu church na miracle yako na wamama. Paso. Beginning of the month. 2 months.
Hawa mama unahubiria ama
Saloon car.
kwani unawafanyia nini?
Anauzia miracle.
Wewe
Maji, maji vitambaa hapa na pale. Na wako na maji yao.
mumama kwanza, unajua mbona, by the way, unajua mbona society wa mama ndo uniniwa sana na mapasta? Wamama wako na mashida huku nje, alafu they are weak emotionally.
wanadanganywa sana?
Unajua mwanaume unaweza mpata na stress zake, ametulia tu kwa kona na pombe yangu
Mbona mtetea bro? Wanadhani wanaweza tatua shida ya kila mtu. Wamama wanadhani wanaweza tatua shida ya familia yao.
bas. Bro, mama amegombanishwa kidogo na bwana yake, ameenda church. Pastor, nifanyie hivi na hivi.
Pastor, pastor. Pastor niombee.
Bwana yangu.
Na tungeongea.
Mtoto wa mumama ameanza tu kuvuta bangi, atememeza shilingi.
Ameza shilingi. Pastor. Pastor niombee. Mashetani za ushago zinaniandama.
Si useme tu bangi ulikuwa
Kuna babu yangu.
Sawa, acha tuvute bangi.
mama yako akaenda kwa
Mama yako kama ukaa kijana umemeza shilingi 5, unaweza enda kudenki upate umedenki 10 bob.
Kuna babu yangu.
Unajua labda liji.
Kuna mtu fulani alipelekwa kwa alipelekwa. Oh.
Alipelekwa kwa mganga. Au tuseme mganga na kasani vibaya.
Ni mganga mzuri.
Tokile wale wengine wale wanitonga aje tebu jipeji wa page na poa.
Ule mwenye anatoa mawe hivi ati
Mganga.
Private doctors.
anatoka na mawe.
Oh, waganga si wanaitangwa private doctor.
Sasa akapelekwa huko.
Ni mganga tu, mganga.
Akasijui alimfanya nini hivi. Akasema naona shilingi hapa. Hapa.
Na alikuwa anapumua.
Alikuwa anapumua. Na hiyo shilingi imeenda hivi round. Unajua hiyo round nika imeinstalliwa hivi.
Ngoja niulize. Ngoja niulize. Kwani alikuwa analipia kupumua?
Bro, hiyo shilingi ilikuwa hapa.
Ameinsatiwa card. Hii card ni ya kumake payment.
Iendi. Akaambiwa
Shilingi.
Sura kagonga.
aliambiwa msichana wako ako na shilingi. So
Bro, si I thought mashilingi ziko kwa kichwa. Wewe alimeza yake.
alimeza bob.
Like unajua labda alilamba kipara ya mzee. Unajua yenye iko na mashilingi.
Unajua zile shilingi na kwanza ni shilingi mpya.
Akameza moja.
Shilingi mpya inaingia tu soko hivi, anameza.
Aha, asa alifanyiwa nini ilitoka? Surgery.
Si alitoa pesa.
Surgery ya private ya
Surgery.
Private doctor si anaifanya hivi.
mganga ni gani? Walai.
Na ikatoka.
Na huyu kijana alitoa shilingi?
Alitoa shilingi.
Alitoa. Oh, walikuwa wameungana na mganga wakule pesa ya mzazi.
Alitoa ukweli.
Eh.
In real sense hiyo shilingi yenye tunasema tunaambiwa ilikuwa shilingi, ilikuwa shilingi.
Ilikuwa nini? Ama alisema imetoka kama imedigestiwa.
Hakuwa na kitu kama hiyo. Ni vile tu.
Aliambiwa wewe tema imedigestiwa.
Asi wewe umesema hivi hivi.
Si
So unasema ilitoka.
Obviously asielemewa tema.
Bro, Pastor Kanyari alikuwa anatoanga damu aje kwa mguu.
Alikuwa anatoa na masindano ameziweka hapa bro. By the way unaweza fanyiwa hii.
Private doctor can't do that.
Ha? Alafu private doctor aingize mkono aweke shilingi yake.
Magician si anafichanga shilingi hapa na anakuja na kuonyesha ati nimetoka masikio yako shilingi.
Bro, alafu kuna magician na kuna watu wana practice dark arts.
Mimi ni witness. Tushaienda somewhere pale hii njia ya kwenda hivi town gani? Hii ya kupitia Gateway na huko mbele. Tushaienda bana. Huo msee anakushika hivi, anatoa mawe.
Gate huko. Magician. Magician.
Hana hivi like hana anything like akikushika anasema hapa kuna mawe.
Private doctor. Waganga.
Anatoa mawe.
Waganga.
Wala
Na hujaisikia hiyo mawe.
Lazima niko na powers basi.
like ai
Natoka mwili yangu ni I thought huu
Unaweza kuwa thing.
anasema hii kichwa
mwili ni
Unaweza kuwa thing wa First Time Fantastic Four.
iko na mawe. Like anatoa mawe.
ule jamaa Fantastic Four.
Thing. Thing wa Fantastic Four.
Ai, vitu zingine si real by the way.
Ya ngoja nikuulize. Yaani Mungu alitake time yake, nyie akaumba na mchanga, mimi akaniumba na mawe. God ni mso.
Au kwa wewe huko.
God ni mso. Okay, nani alitolewa mawe basi? Acha nikuwe humble.
Ndio kuwe wrecking ball.
Guys, mnajua
Anyway, hizo mawe tuzitumia kujenga foundation.
nasikia kwenda lu. Mnajua
Unasikia kwenda lu?
Na siende choo tu.
Hapana, kuna mahali anaenda. Kwani mwanaume unaweza kazia. Unajua wasichana ndio wanaonanga dem ana mbongo ukikazia atakuwa na syphilis. Lakini mwanaume unaweza kazia hata siku mzima.
na inatoka wapi kwa masusu?
Bro, ile kitu yao ni vulnerable.
Okay. Achana nao, achana nao.
By the way, tumeenda wapi? Sawa, so yeah, that's it. Point yangu ni if you wanna make wealth, real wealth, na sio illegal, we kaa na God.
I think kuna spiritual aspects. By the way, tukiangalia
Mbona yangu nacheka? Kaa na God.
Ati kaa na God. Na umesikia ni anzisha church yako.
venye
Na kaa itakuwa ya ukweli, ona. Like kaa umeitikia wito, usijitume. Ngoja bro, tafadhali cheki.
jiite.
Hebu come.
Watu wamejiita.
Usijitume.
Ai.
Tumwa uende.
Okay.
Uitikie wito, anzisha kanisa.
Okay.
Lakini wewe ukikaa hivyo uanze kuanzisha juu umejituma.
Watu pia watu huku nje hujiita bro. Watu
Najua watu hujiita.
Ujiita.
anajiita na anaitikia. Naam, naam, naam.
Unalala au unajiamsha? Umeniita au hujaniita?
Umeniita naam, naam, naam. Ah,
Niliambiwa nikiitwa kwa mara ya pili niitike.
tatu, naam, naam.
Naam, niongeleshe.
Niongeleshe naam, naam, naam.
Servant wako yuasikiza.
Shetani tu hapo amekuja tu akwambia fungua kanisa jamani.
Nakusikiza. Ati shetani.
Fungua kanisa. Shetani pia anaweza kuambia fungue kanisa.
Fungua kanisa. Ai, atakuinspire.
Anaweza kuinspire upoteze
Wakati hauna shit.
False prophet.
souls.
But unajua wenyewe wakati hauna, wakati you are broke ndio inakuanga the high time.
Upoteze souls.
Ya temptation.
Wanasema at the lowest moment ndio inakuanga bro kuuza bangi.
So much tempted.
Uko desperate.
Unasikia hii akisema bro niliapproachiwa na mtu akaniambia bro unaweza uza bangi.
Alikuwa approach.
Unaweza uza bangi.
Yaani unaitiwa wito
Si poa.
Itakusaidia,
unakataa.
Si poa, ngoja wewe, si poa.
itakusaidia, itakusaidia.
Tuambie tu ako wapi, tupe namba yake tumkataze. Hebu nisaidie simu. Tumkataze tumwambie si poa.
Lakini pia ukifanya
Ni vile
Alikuwa anasema unaanza lini?
wiz.
Juu nataka like si kuanza, like tumwambie tu sio poa.
ni ex. Hata mimi nilimwambia tu hold on.
Hiyo hold on ni wiz.
I'll get back to you.
Ukitaka kufanya kitu, fanya kitu once na ikusaidie. Usianze kuuza bangi ya 20 bob ile slim ya huyu jamaa. Hiyo 20 utaiuza mpaka lini ikusaidie?
Bro, bangi ilipanda bei lini? Niseme ilipanda.
Ilibangi ama ilibanda? Ilibanda bei lini? Ilibangi.
Ilibanda. Ai!
Ilibanda bei lini? Bangi ilipanda bei.
Bangi ilipanda bei lini? Hebu sema nini kitu haraka haraka, ngoja. Hebu sema haraka.
Bangi ilipanda bei lini?
Bangi ilipanda bei lini?
Bangi ilipanda bei lini?
Ah, rudia mara mbili. Aha.
Bangi
Haraka haraka.
Bangi ilipanda bei lini?
ilipanda bei lini?
Aha.
Bangi ilipanda bei lini?
Wewe ni Mkisii.
Hiyo naisema pole pole. Inafaa tuseme ukiendelea.
Ah, wewe ni Mkisii.
Wewe hujasema hivyo haraka mara mbili, umesema mara moja.
Wewe ni Mkisii, ilibanda. Kwanza ilikuwa ilibanda bei lini?
Moni watch, moni wachane.
Ilibanda bei.
Nataka kuniwekea accent ya Kisii kwa kila conversation.
Lakini tafadhali guys, msiadvisiwe na huyu jamaa.
But ukitaka kugenda
Without pointing fingers.
Lakini wacheni niwaambie, mimi sita wa advice, mimi nawaambia nyinyi. Juu nyinyi ndio mko the first listener to this.
Wiz, uliambiwa uliapproachiwa kuuza bangi. You are at your lowest. What happened? Mbona uli turn off, turn down, turn, bora tu kuna turn.
eh? Bro, mimi niliangalia risk bana. Ni sawa, business ni tamu.
Risk.
Sawa. Kuna boys fulani mtaa alisarechua akauza na ako poa. But mimi niliangalia hizo risk. Okay. Ucheki msiseme story ya risk taking.
Lakini
Poleni jamani, pia kuna mahali pengine mnaanza ku
Wewe sio entrepreneur.
mbona tusiseme?
jamani, ati take two risk.
Bro, wapi risk taker?
Take risk take uko wapi? Bro, ni risk take bro, jani nishiko na bangi mbili nifungue nitoe 10,000.
Wewe ni mwoga. Bro, kwa bangi kuna kuanga na hierarchy.
100.
Unapiganga tu simu. Oya ni aje?
Hierarchy gani?
Generali, unitumie.
Pedi ni pedi.
Wapi?
Pedi ni pedi bro.
We bro, ni njango aliyeshikwa, ni njango aliba.
Lakini mbona mnaongelea kuuza bangi sana na kuna vitu zingine illegal mingi like 1,000?
Check. Si
Sawa, kuuza cocaine.
kama kujenga pesa.
Endelea.
Lazima uuze, achana na hii kuuza.
Okay.
Ni njango alishikonga next gen na bangi mbili, akaishwa 10,000, alijaribu kupigia mwenye alimpa hizo bangi ya kushika simu.
Si lazima madre.
Bangi mbili peke yake.
Mimi sasa mimi
Nipeane, unipeane.
Bangi mbili.
nakujua bro.
Sasa unaona, sasa ulikuwa unasema hierarchy, hierarchy nini?
Aira.
Toa hiyo hierarchy, rusha kwa choo.
That is hiyo ni empire yako bro. Usiende ulianza. Mimi hata sikujui tumepatana leo.
Wewe ndo ulinipea bangi nifunge. Si hii deal nimewambia, hii deal nilirushiwa, nikaambiwa this is the deal.
Ati na ulitoa wapi namba?
Like kwani polisi wa Kenya yenyewe wako brutal. Yenyewe end police violence. Bro, unanishika na bangi mbili unaniomba 10K.
10,000.
Bro, si mmesema bangi ni mbao ama nimesikia vitu zangu?
Unaona
Na ilikuwa Friday bro.
issue ni hizi mbili kwenye zimetoka kuna zingine.
Unanishika na 40 bob. Situende basi na wewe ukachukua hizo but niache.
Juu hautatupeleka, wacha tu deal na wewe.
Ah, mimi naweza wapeleka walai walai. Naweza wapeleka walai anko yangu.
Uwezi cheki huyu
Utapeleka wapi?
Mali hizo zingine ziko.
Upate wako na polisi wake wamwambie wewe ishieni.
my friend.
Ngoja, sawa.
Ambe karao huyo situmjui.
Kama hamtaki kuenda, point ni umenishika na bangi ngapi?
Oh, mbili tu.
Wacha nikwambie.
Zinaotoka how much? Basi simama hapo niuze, tugawane.
Mbili. So bro.
Ati niuze.
Let's get tugawane.
So hizo mbili ni so bro. Hizo mbili ni so, uko na so.
Ni 100.
Uko na so hapo umeshika mbili.
Simama hapo nauzia tu saa hii hao watu wana.
Unaona hii kitu ya kuuza ati bangi ati nini iko na chain, yes, hierarchy. Lakini wacha nikwambie. Hii ni kama kuingia jeshi.
Samaki mdogo.
Jeshi unatoanga hizi vitu zinasema zi? Kuvao, vows. Ni vows ama nini?
Msikize. Msikize juu alikuwanga jeshi once. I can attest.
Ni vows. As in unatoa ira,
Kiapo.
Unajua mbona siangalie juu?
kiapo.
Nataka ni accept kama
Eira.
Kiapo, yani unasema like nitaserve hii kitu milele, sitai
nimeangalia chini ndio aone mtu different.
Na milele.
betray, nitakuwa loyal. Umeget?
Ah bro, mimi nayo nikifinywa mahali ni fulani, ni yeye wallahi.
Bangi ni hivyo. Pedi ni hivyo. Ushaiona mwizi amesema nilikuwa naiba, nilikuwa na huyu.
Kuna mmoja alisema nanga.
Wanasemanga snitches get
Alibanga kuku
Huyo ni
stitches.
akasemana.
mgeni. Ukiget vizuri, huyo ni mgeni.
Wewe alipigwa sana. Alipigwa sana kuna mimi naenda wakamwambia ndamuitia mamako.
Mimi siwezi dedi.
Sema
Usikii mimi siwezi dedi.
Huyo ni mgeni.
ni wiz, ambieni iteni wiz. Iteni wiz, wiz ndiye alinipea kuku.
Sasa ngoja niulize, mbona mwanze kunipiga in the first place nikae ngumu ndio ati baadaye nikuja kusema. Mimi kabla tu mwanze. Oh Wiz. Niache mimi ni msiniguze ni Wiz.
Wizi ni nani?
Wiz na.
Tuende kam shika. Hata niwekeni pingu moja na pingu ya askari mkono moja. Tuende na nyinyi.
Ati tuende. Bro, do you
Niwaonyeshe Wiz.
Utapata niliama na tuko ushago.
know, eh?
Utapata niliama.
Do you know hiyo siku unashikwa?
Tutatembea, tutazunguka na huyo askari.
Unaambiwa hii boma hatujui jamaa anaitwa hivyo.
Unaona hiyo siku unashikwa? Huyu jamaa obviously ashajua.
411 bro.
Hamwezi enda mpate.
Sawa, tutalala hapo kwake.
Ama na kuseti.
Na askari.
Alafu mkienda, alafu polisi
Umesetiwa.
Tutalala na askari.
wanakuanga so funny, like wanakuanga so funny, polisi utampeleka pale, wakose ule mtu pale, ni wewe.
Unapata mtu alikupea hiyo bangi na anakuseti.
Una try kuhepa hii story, ni yako.
Bro, suspect kani wewe ni wewe.
Mi am get point yangu, wasiniguze, ni sawa.
We ni ng'ombe.
Ni mimi basi, basi sawa.
Enda ushikwe.
Mumeshinda, lakini msiniguze.
Ai?
Tuende tu ndani, ni wapi? Ni ndani.
Realize bro, cheki bro.
Lazima uonjwe, lazima.
Ah, wait. Ujue leo ni Friday.
Yeah.
So ukiingia Friday
Natoka Monday.
Cheki hata shikwa.
inamaanisha pesa itatoka ni mingi.
Inamaanisha natoka Monday, sitatoa pesa. Monday watanifungua nitasi Saturday na Sunday.
Utatoka
Utatokaje?
Eh? Saturday na Sunday so wataniambia nioshe choo.
Unapelekwa kotiko na nini?
Wataniambia nioshe choo. Asa kuna kotini naenda.
kwanza ukienda court on Monday, Tuesday.
Wapi? Nani ameamka na hasira?
Ngoja, alafu nikienda koti nifungwe ama?
Jaji iko hapo. Si ndio?
Eh?
Unaweza wiki moja bro una serve ndani.
Court ni
Sawa, nimeacha kuuza bangi. Nitafutieni kitu kingine illegal. Okay, nilikataa. Hatufanyi vitu illegal, tulisema ni Mungu.
unaona huyo polisi mwenye anakuja kushika. Enda kwanza umuue, hiyo ni illegal one, alafu uuze bangi.
Ah, siwezi ua. Hiyo ni murder.
Pablo Escobar.
Hiyo inaitwa bang with murder. Like bang bang dush.
Sisema tu
Lakini si lazima ufanye kitu illegal ndio.
We sawa, bottom line sawa. Wase. Bottom line, usifanye kitu illegal, lakini ukitaka kuwa stinking rich, jishikanishe na mzae. Life ni spiritual na yeye ndiye anajua the only way ya kukufanya ukuwe tajiri tajiri tajiri. Sio hiyo kuandikwa wako umeandikwa hapo unalipwa
yo 9 to 5 kama ina
Lakini pia ujue
thao salasa, unaona ni kama umemake it. Yeah.
kuna msee huu kufa akingoja God's time juu ya kutumia akili.
Labda ni wewe.
watu wa 9 to 5.
Unajua nakuona hapo ukingoja tu God's time.
Ah, sio wanakufanga tu. Mse ako 60. Ona ako 60 ashakufa.
God's time. Manze, God's time is the best.
Anapewa 12,000 anasema Mungu atanipandisha.
Utaiona tu.
Mungu aliyenipa hii kazi atanipandisha cheo. Unafikisha 15 uko na watoto 7.
But alafu ya mwisho ni cheki, hebu jua venye unapanga life yako. Pia unaweza sikiza advice yenye si yako.
Wala.
Unaweza advice hivi, oh, ulipata kazi jana, uende kupiga boss wako kofi.
Hii nayo itasumbua.
Ati unatoka kazi, wewe ni mjinga.
Hii nayo itasumbua. Msisi.
Umesikia yangu pia venye amesema, unaweza kaa hapo kusema unangoja God's timing uozee kwa hiyo kiti. Na ni ukweli pia. Lakini pia kuna mwenye tunaweza sema hivyo na wewe unakaa hapo unangoja uanze kufikiria ni wewe, uanze kuteveva, uamke unaenda kuuza maharagwe kwa nini? Njahe kwa Wakikuyu. Utateseka, wako nayo, wako na njahe.
Lakini si utauza.
Utateseka, si advice si yako. Si yako. Wewe jua advice yako in short.
Na kuna kitu moja. Kuna naweza sema kuna mse alikuwa na alipeana motion akauliza, alikuwa na wase wawili, akauliza utachagua gani between kazi na biz.
Mi sijui niende hivi ni kama
Unajua kitu yenye ilifanyika nini?
Alichagua kazi.
Hizi mbogi mbili zote zilichagua kazi. Akakuja akasema like watu wasee hawajai understand ukichukua entrepreneurship utajicreate wealth ni yako, una get? Hakuna IPT base ingine. Ni nauza kitunguu. Kama kitunguu ni 5, ngota yako inaingia kwa mfuko, inaingia kwa mkono na kwa mfuko wako. Unaona? 9 to 5 ulikuwa upe 20K, but before ikufikie shafika 15. Na ni rahisi by then, na ni rahisi.
True. True.
Entrepreneurship is hard, but
very easy.
9 to 5 ni easy, but sema hiyo kitu.
Okay, sikuelewi.
Umesema vizuri.
Hiyo easy imekuja tu very easy.
Entrepreneurship. Yeah, mimi hata nilikuwa nashangaa mbona umejibu. Entrepreneur is hard ukianza. Biz ni hard ukianza, but fruits zake ni tamu. 9 to 5 you come on a platter, unaona sa hakuna step.
9 to 5. Unajua alafu kitu kingine nasema tu ya mwisho. Mungu huwa anabariki kazi ya mikono yako. Sisemi ukiwa umeandikwa una kazi ya mikono, uko na kazi ya mikono sawa.
Kama una talent hiyo ni kazi ya mkono wako.
But ukitaka I create I grow. Anzisha kazi yenye unajua, yeah? Sio hizi zangu zako.
Bro, do you know
Mikono yako. Bro, hiyo kitu inaweza grow. Unaweza anzisha biz, ukuje kuwa biz, biz, biz.
ni sawa. Lakini do you know hata mwizi akienda kuiba naambia God manze natafuta tu.
We. Wewe ameleta story ya wezi.
Ni ukweli nakwambia.
Wewe malizeni hii kitu bana.
But
Hii kitu itaenda 1 hour.
That is illegal.
tukimaliza, watu wa learn skills ni very illegal.
Ni very,
Very legal, yeah. Watu wa learn skills.
lakini lazima unaona.
Lazima lazima wasee lazima unawe uso.
Learn skills.
Wasee wa learn skills.
Peace out.
Mimi naweza waambia hivi,
Kuna AI, kuna kila kitu, learn skill bana.
naweza waambia hivi. Hakuna kitu illegal ya kufanya unless you're, si unless. Hakuna kitu illegal unaweza fanya you ukwe successful unless usiende kuiba ama usiue mtu. Those are the
Maliza, maliza hii kitu.
Na tunaweza nini?
Kama hiyo advice ya yangu haijakoroga, pole.
lakini wacha nianze tena.
Bro, watu wasome
Till next time.
No, wacha lazima niseme.
skills, AI, jua kitu unafaa ufanye. Kuwa na skill moja itakuokolea.
Lazima niseme. Lazima niseme. Lazima niseme.
Songa karibu na
Hivyo tu.
In this life manze, lazima ukuwe msharp.
kamera waambie.
Lazima ukuwe smart. Work smart. Ukiona opportunity, anguka nayo. You get? Usiende kuwa mtu useme nilisema.
Nasikia? Opportunity ni huwa mtu anguka nao.
Anguka nao.
Huo huyo jamaa.
No, ukipata ka chance manze, igonge.
Chance ya nini? Legal chance ama illegal chance?
Gonga hiyo kitu manze. Alafu make sure umegonga once, usiende kurudia.
Make sure umekupea results.
Ni once.
Mimba yako safi.
Sawa?
Hii advice ni ya nini?
Manze once, once, as in nikisema once ni usianze kuuza bangi ya mbao, uza ya milioni 2.
Gonga wa.
Kitu unauza once, una go through it. Sawa? Peace, I got you.
Zima zima.
Tukimali.
Got you. Msisahau kusubscribe guys.
Peace out.
Huu ni wa BTS.